Sana kwa kuwa umeingia kwenye listi ya wale ambao ni wajanja wanaotazama hii ambayo inafahamika kama SizKitaa Clouds TV, ambao ni heshima ya Kitaa Kiro Safi. So tano za nguvu zije kwako kwa kuwa umeamua kuungana na sisi. Vodacom kama kawa wanaendelea kutupa huduma nzuri ambazo tunazienjoy kupitia mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania. Kazi ni kwako, cha msingi na cha muhimu wewe kisha una line yako moja tu ya Vodacom Tanzania. Mna line zenu za Voda wazee ama mko vizuri? Haina noma. Unaruhusiwa pia kunitumia chochote ambacho unahitaji kuniambia kuhusiana na story ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unajiamini kwenye kile ambacho unakifanya ama umewahi kujiamini kwenye kile ambacho unakifanya. Wakati huo huo unapitia kwenye kiduka cha Mangi, unapitia Coca-Cola moja tu ya baridi ambayo inatakiwa iendelee kuburudisha kwenye safari yako ya kujiamini. Karibu sana kwenye dakika zetu 30 safi ambazo huwa tuna enjoy leo. Tuko pande za Tabata Relini, niko na washikaji, tunapiga story ndani yake. Kuna mchizi ambaye anafahamika kama Maru, anafanya muziki, kuna producer Zest pia na washikaji wengine wana mishemishe zao. Tutakachokuwa tunaongelea sana leo, tofauti na issue ya muziki zaidi, tutakuwa tunaongelea kuhusiana na swala la kujiongeza. Ukisikia kujiongeza unaelewaje? Maru,
I mean yani kufanya kitu, yani kwa maana ya kuwa makini zaidi, yani unapokuwa unafanya kitu pengine au aidha kushauriwa kwenye ushauri au kitu sijui naelewa hivyo.
unaelewa hivyo ukiambiwa kujiongeza?
Yani kwamba ukiambiwa kitu pengine au kama unataka kufanya kitu unatakiwa pengine kuna extra power nadhani
Unatakiwa uiongeze. Mwanangu, unaelewaje ukiambiwa kujiamini?
Da bana, kujiongeza mimi naamini kama vipi jue.
Kujiongeza, kujiongeza.
Naweza nikawa nafanya mziki au sio? Alafu mziki nikabuma, nisitegemee sana mziki, naweza nikajiongeza nikaingia hata kwenye bole ambayo naweza nikaforce kiasi fulani.
Okay. Zest, unasemaje kuhusiana na kujiongeza? Unaelewaje ukisikia kujiongeza?
Mimi bwana, yani jibu langu ni yani fupi. Fupi, yani kwamba mimi naona kujiongeza ni kuto kujiweka nyuma.
Kujiongeza ni kuto kujiweka.
Kujiweka nyuma, yani kujiongeza mimi nadhani ndio hivyo ninavyoelewa.
Ni side B.
Mwenetu unajibu tofauti kidogo hapo.
Yeah, mi navyojua kujiongeza ni side B ya your plan.
Ni side B.
You plan something but what next?
Okay. Ah, safi. Kuna mtu anaelewa tofauti huku kidogo kwenye swala la kujiongeza?
Mimi nafikiria kujiongeza ni kama alivyoongea mwana pale kwamba labda ulikuwa unafanya mziki alafu ukaona mziki labda kama unalegalega hivi.
Sasa mwanangu, mbona unanijibu kinyonge kama vile kuna max tunapeana? Yaani kama vile jamaa hataki kupata 100 ya 100, anataka apate 20 ya 20. Ongea kama mimi ninavyoongea mwanangu, wewe umeongea kinyonge sana.
Mimi nafikiria kwamba kujiongeza ni kama labda kama kuna kitu fulani unakifanya alafu kile kitu ukaona kama kinaenda tofauti, kwa hiyo ukaamua kumove, yani ukaamua kufanya kitu kingine zaidi ya kile. Nafikiri ndio hivyo.
Okay, mwenetu.
Mimi napata concept ya kujiongeza ni kama vile tuseme unapewa tip ya kitu, labda unaniambia e bana, kuna viatu vinauzwa, lakini mimi najiongeza mwenyewe kwamba okay, unaambiwa viatu vinauzwa, ukaambiwa 20,000, lakini amekwambia nadhani 20,000. Kwa hiyo kujiongeza ni kwamba inaweza ikawa 20, 25, 30. Kwa hiyo ni kwenda extra mile kwenye plan yoyote au kwenye tip yoyote ambayo umepewa. Yaani wewe mwenyewe kwenye akili yako unajitune kwamba I need to go extra mile kwa kitu nilichopewa, ile tip ndogo mimi naitanua kujitafutia mwenyewe kukamata wapi naenda.
Okay. Kwa maana zote ambazo nyinyi wote mmeniambia hivi, kwa mfano mimi natakiwa niende labda kwenye interview ya kazi ofisi fulani, nini ambacho natakiwa kujiongeza pale?
Pale ni lazima uwe na madocument, yani lazima ujiongeze kwa sababu unaambiwa bwana unatakiwa ukafanya interview. Lazima wewe ujiongeze kwa sababu unapoenda kufanya interview unakuwa una document zile ambazo zinakufanya wewe ili uweze kupata kazi. Yani wakifika pale wasianze kusema kwamba da huyu hivi na hivi na hivi. Wakiona document zako tu zile wanajua ah, huyu moja kwa moja tunampitisha.
Nikijiongeza kwa kuvaa smart nini fresh, muonekano wangu hauwezi kufanya nikaonekana nimejiongeza kidogo.
Inakubeba
Unanibeba?
inakubeba
Okay. Turudi kwenye music ambacho unafanya Maru na Zest pia anafanya. Mimi nataka nijue kwenye muziki unajiongezaje?
kwenye muziki. Sasa ndio mimi nadhani ndio niseme ni nguvu in such, yani nguvu ya kufanya, yani kile kitu, yani pressure ya kufanya muziki. Maana yake ni kwamba unatakiwa ufikirie nje ya mipaka pia, kwa maana kwa sababu unajua wanamuziki ni wengi in such. Kwa hiyo ili ufanye kitu kionekane, kwa sababu wanafanya pia watu wengi vitu vizuri. Kwa hivyo ili sasa hapo ndio swala la kujiongeza linapokuja, kwa maana ya kwamba wewe unatakiwa ufanye nini, upite njia gani ili ufikie malengo tofauti na wanamuziki.
Okay. Sasa mimi ndo nataka nijue sasa, wewe unafanya mziki na unafanya mziki kwa muda mrefu, mimi najua.
Of course.
Umejiongezaje wewe? Jizungumzie wewe sasa kama mwanamuziki.
Kwa mfano hiyo miaka mingi unayozungumzia hapa katikati nimekuwa kimya, na kilichosababisha kuwa kimya si mziki, ni sababu zingine tu ambazo ni nje ya mziki.
Okay.
Lakini ukija sasa kwenye swala la mziki, kwa sababu sasa hizi tena nipo kwenye mziki, ni kwa maana ya kwamba nimerudi kwenye mziki. Hapo sasa nitazungumzia kujiongeza kwa maana kwa namna ambavyo nimejipanga nahisi utofauti kidogo na wanamuziki wengine. Ile nina shauku kubwa ya kufanya kitu kizuri kwanza, pia hiyo naona inanipa msukumo, unajua. Alafu nina yani kufanya kitu pia tofauti na watu walivyofanya wengine. Kwa mfano mimi video yangu ya sasa hivi nimefanya vitu ambavyo naamini kuna havijawahi kufanyika kwenye video zingine za Bongo Flava kwa maana pia hata ni ubunifu tu mdogo ambao nadhani unaleta changamoto. Kwa mfano mimi video yangu ya kwanza, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kwenda sokoni, lakini watu walishangaa, huyu anaenda ana video yake anaenda sokoni, si kununua nyanya si nini.
Okay.
Watu walishangaa sana, lakini baadaye MB Dogg alifanya, alikuja IT akafanya, wakafanya watu wengi tu wakaenda sokoni.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, yani ni kujiongeza, ni ubunifu ili watu wapende zaidi kazi yako kuliko kazi ya mtu mwingine, yani si sawa sawa na kazi ya mtu mwingine.
Ah, that's good. Umeongea fresh sana.
Yeah.
Mimi ni dereva wa bodaboda, niko mtaani, natakiwa kujiongezaje?
Kujiongeza style gani ujue? Naamini abiria unapombeba siku ya kwanza, au sio? Kama umeshazoea kula vitu vile vichwa vya bukujelo, alafu umekuja kukutana kichwa cha buku tano, mimi naamini unajiongeza unapomshusha, unaomba namba yake ya simu. Ila kila anapotaka kuchomoka,
Ah, jamaa anaua mamnoto wewe buku jero eti anaua eti hata kama katoa buku jero si unachukua namba ya simu.
basi najiongeza babu.
Ehe.
Kitu sikujiongeza, hadi hapo juu nishajiongeza ujue bukujelo na buku tano tofauti ujue.
Kwa hiyo mwenye alitoa buku jero hutakiwi kuomba namba yake.
Ah, unamclash kimtindo. Wewe kicha bukujelo la kuita afu mzee wa buku tano anakuvutia. Mimi namwacha bukujelo na mwayo buku tano kule mzee.
Okay.
Yeah.
Wanachofeli madereva wengi wa bodaboda kwenye kujiongeza ni nini?
Uchafu nice.
Cha kwanza uchafu.
Yeah.
Unafanya wao wafeli kujiongeza.
Yeah.
Cha pili?
Pili ya saizi naamini bodaboda sio aminifu mwanangu. Nasikia ukikupakiza ukishuka kwa na mzigo na hela, wanaputa, wanajikataa nao. Na hisi wanajirudisha nyuma, wajiongeze, wanajirudisha nyuma.
Okay.
Yeah.
Zesti kwenye uproducer wewe unajiongezaje?
Kufanya vitu different tu nadhani.
Kufanya vitu tofauti.
For example naweza nikasema kufanya beats ambayo labda iko tofauti. Unajua tunaposema kitu tofauti, mtu yoyote nadhani duniani anajua kitu tofauti. Ukisikia tu hivi kwa mara ya kwanza unajua hichi kitu ni tofauti. Mimi nadhani ndio hicho kitu ambacho nachojiongeza kwa upande wangu.
Okay.
Yeah.
That's good. Sasa mshikaji ambaye yuko mtaani tu anajiongezaje? Hana shughuli yoyote ambayo anafanya.
Yeah, kwa mimi ambaye niko mtaani always najiongeza kwa mambo mengi ambayo nayafanya. Na ambition ya kuwa mwanamuziki mkubwa sana. So najiongeza kivipi? Kuna tournament tofauti zinatokea mtaa, Bongo Star Search, we just go there and then to get some knowledge what. So lakini nikija mtaa nakifanya hivi ngoma tofauti. So ninavyoamka kila siku nahisi nakuwa inside kwanza, najijenga ndani.
Ndani wewe mwenyewe.
Yeah, mimi kama mimi. So nikija nje, so wow, nafanya nini? Lakini napata majibu kwa kitu ambacho nakifanya.
Okay.
So ni kujiongeza kwangu kwenye music lakini.
That's good. I don't know, fresh. SizKitaa Clouds TV dakika 30 za leo niko na washikaji kadhaa kutoka pande za Tabata Rolini. Tunapiga story, tunazungumzia kuhusiana na kujiongeza. Ndio topic yetu ya leo kwenye kila ambacho mtu anakifanya. Wewe pia najua unaweza kuwa unajiuliza kwenye shughuli ambayo wewe unaifanya unatakiwa ujiongeze vipi. So tutarudi kwa ajili ya kukupa ule utaratibu wa wewe kujiongeza kwenye kila shughuli ambayo unaifanya. Lakini pia tutataka kujua kuhusiana na sababu kubwa ambazo zinafanya vijana wengi washindwe kujiongeza. Alafu tutajua hizo sababu, tutapata utatuzi wake, tutaagana kiroho safi na kuacha na DJ D Omi, alafu tutarudi.
Party, party. Party, party. Boy. Wapi party, party.
Nipe Nimechill, nimetulia, naona phone kwenye pocket kama inalia, naichukua na bonyeza naanza sikizia. See what's the party, yeah, it was the party. Party liko pale tulipo CC, watela madu waitena machizi. Leo hatuna noma, tupo tumesizi, sabu nipo so high na siwezi tukudrop. Fresh niggas now they chilling on the fit. It's two women, I don't even call them bitch. They talk a lot, these niggas wanna snitch. Kawanataka tukubali basi waambie waje pitch.
Usijiulize mitungi, mishungi, warembo weupe wa udhurungi. Hapa hapa mwanangu kama lembe. Ha? Kama lembe. Hapa hapa mwanangu kama lembe. Hatujifungi, ke, ke, hatujifungi, ke, ke.
Yo, Mr. M09, I'm killing Mr. Copycat. Now Mr. Copycat, I think you better stop the rap. If Mr. Rap will down, I'm killing Mr. Presenter. Cause Mr. Presenter is now the Mr. Selector. And Mr. Selector is Shadow Baru Wangster. And Mr. Wangster want to be the Mr. Gangster. And Mr. Gangster must be the Mr. Chaser. And Mr. Chaser will get the Mr. Paper. Now Mr. Pepper ni rafiki wa Mr. Banker. And Mr. Banker will serve my Mr. Benja. With the Mr. Benja, you will be the Mr. Danger. And Mr. Danger do not all the Mr. Favor. Well, the Mr. Favor in your life, the Mr. Driver. Mr. Driver control my Mr. Rider. I'm Mr. M09, money Mr. Puyaka Puyaka. 58 kilometers nimepuyanga puyanga.
Nine I rock downtown, 4, 5 kilometers, now the work is done. Central song, so you can began. I make it boom boom pow power Pakistan.
Classic sound.
Money, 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 yeah.
Eti nende kwa mganga ila nichomoe, nimtoe kafara nimpendaye ndipo nitoboe. Eti boy legeza ukikaza hutoki, dunia duara twazunguka waya tudondoki. Usipende kutumia kuliko kutafuta, bila pesa hata mpenzi atokupenda paka kufa. Tumwamini Mungu, kilichopo ndo anatupa. Siari hii daraja tusimame tunavuka. Kitoa track sikae kifyongo fyongo, tafuta skendo uongelewe, ndo game ya kibongo. Kama ujifunzi utafunzwa, ila kama hujitunzi chini ya jua hakuna tekutunza. Bila vita kuchezeka ngoma haibambi, ukiandika sana ngoma haitambi, na usipoelewa kuuliza usione so hivi wenye sura mbando jita mahako.
Wengine wakisikia watasema yes, wasio kusupport watasema no. Wengine wakisikia watasema yes, wasio kusupport.
Hayo matumizi ya mdomo si ya fedha. Sema unachosema, kutenda
Classic sound.
Kama miti ni dawa na tajua la asubuhi lina vitamini, basi na muziki pia uliletwa na Mwenyezi Mungu aliye hai, ambaye kazi zake kamwe hakuwahi kukosea.
Kuimba, kusikiza, kurap na kucheza.
Live for life, you feel me? Makini Joe kwa hizi flow ni somo, bila muziki ngumu si waginomo, bali amuleta usingizi fofo wa pono, ila vitamini music ukulaza unono.
Kuimba, kusikiza, kurap na kucheza. Pata vitamini music. Kuimba, kusikiza, kurap na kucheza. Pata vitamini music. Tunaimba, tunasikiza, tuna rap sometimes tunacheza. Tunaimba, tunasikiza, tuna rap sometimes tunacheza.
Keep it right here with DJ D Omi.